I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Na wakaribisheni tena katika ibada yetu ambayo inawakujieni live kutoka hapa Gospel Outreach Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata. Nataka kuendelea na ujumbe wangu siku ya leo ambao nimeupea kichwa cha Mkristo kusimama vizuri na imani yako. Bwana asifiwe sana. Tangu jadi imani imekuwa ikipiganwa naye na adui wetu Shetani. Vita kubwa aliyo nayo kwetu ni kupigana na imani, kile tunachoamini. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama Wakristo tunafaa kuelewa ya kwamba kuna kitu tuliamini, tusimamie hiyo imani na tutapata thawabu yake. Bwana asifiwe sana. Maana kile ulisikia na mwito uliokuja, wewe ukakubali wokovu, ukaanza safari. Hii safari sio safari itakayoishia tu hapa duniani, ni safari ambayo ni ya umilele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unafaa kupigana vita vizuri vya imani, unafaa kusimamia imani, unafaa kujua kama Mkristo ni msimamo wako ni yupi katika imani yako ya Ukristo. Usikawe mtu ambaye hana msimamo. Leo hii uko pande hii, leo hii uko pande huu. Hiyo sio njia mzuri ya Mkristo. Maandiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Sasa nataka tuanze kutoka mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huku watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie kikwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwa upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona ya kwamba mahali tumesoma mstari wa 14, tulianza kwa kuona Mungu kuna mambo alisema juu ya kanisa hili la Pergamo. Kwanza aliwaambia hili kanisa ingawa liko katikati, mahali ambapo kiti cha enzi cha shetani kiko, bali bado hao watu waliweza kusimama na neno la Mungu. Na kati yao kulikuwa watu wazuri ambao maandiko inatuambia hata waliuawa
kwa sababu ya imani na hawakubadilika. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona sehemu ya pili. Maandiko inasema ingawa kuna watu wazuri katika hii kanisa la Pergamo, lakini ninayo maneno tu machache juu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Now nataka uone ya kwamba kulikuwa na watu wazuri, kulikuwa na watu waliosimama. Amen. Walisimama. Lakini kuna wengine ambao hawakuweza. Kama kanisa ni kina fulani, kina fulani, sijui kina fulani. Angalia, si nyinyi wa kwanza. Kanisa tangu lilipoanza lilikuwa na watu wazuri na bado lilikuwa na watu wabaya. Na uamuzi wako ndio wa muhimu. Wewe utaamua kuwa kati ya wale wazuri ama utakuwa kati ya wale wabaya. Bwana asifiwe sana. So hata wewe ukiokoka, kwa sababu watu wanasema mimi sitaokoka kama wokovu ni kina nani, hiyo ni shauri yako. Utaungua motoni kwa sababu ya kina nani. Wewe okoka, ufuate njia za Mungu, usimame umpendeze Mungu, maana hakuna kitu Mungu hajui. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua walio wake, anajua watu ambao wamesimama na imani. Alituambia juu ya mtu anaitwa Antipa, mtu ambaye aliuawa na alisimama. Mungu anatoa ushuhuda ya kwamba alikuwa mtu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni Mungu ananena, anasema lakini kuna mambo machache kati yenu ambao nataka kuwaambia. Anaambia wamefuata mafundisho ya Balaamu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hii mafundisho ya Balaam inaitwa the doctrine of Balaam. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 23, 24, 25 ndio unapata hii habari ya hii mafundisho ya Balaamu. Maana Balaamu alikuwa ni nabii na nabii wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Balak, ambaye alikuwa ni mfalme wa Moabi, maandiko inasema kwamba ametumana. Hao watu walikuwa wamepiga mataifa mengine. Sasa hao watu wa Moabi na Waamori wakaanza kuwa na wasiwasi. Balak akatumana akamwambia, enda uambie Balaam alaani watu hawa. Bwana asifiwe sana. Na mara nne maandiko inaeleza kwamba kila wakati alikuwa anatumana. Mungu aliweka katika kinywa cha Balaamu maneno ya kubariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Maneno ya kubariki. Wapendwa, we simama imara. Watu watakupangia njama mbaya, watakupangia mambo, lakini wacha nikwambie, Mungu hataruhusu. Bwana asifiwe sana. So hii mafundisho ya Balaamu unaona ni mafundisho ambapo sasa huyu Balaam bado alitamani ile pesa ilikuwa na mfalme. Bwana asifiwe sana. Unajua hapa haikuwa bure. Haikuwa bure. Alikuwa anaambiwa wewe laani watu nikuchotee. Bwana asifiwe sana. Na Balaam yeye angependa sana achotewe. Lakini Mungu anajikuta Mungu amefanya nini? Amebariki hii watu. Finally, wakati aligundua kwamba hawezi kulaani hii watu, akajua ya kwamba the only way hii watu wapate laana ni kuwapiganisha na Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Na akakuja akampa mfalme Balaki. Balaki akapewa plan B. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu tu anampea huyu jamaa plan B ili amchotee. Bwana asifiwe sana. Akamwambia sasa hii ni rahisi. Hii watu ni rahisi. We tuma tu wasichana warembo kwao. Yeah? Wakishaingia huko waolewe ni hii watu. Hii watu wakishaanza usherati waanze kuabudu miungu ya kigeni, Mungu wao atakasirika na kuachana nao. Plan B ilifanya kazi.
Bwana asifiwe sana. So wakati wanasema hii doctrine ya Balaam ni ile doctrine ambayo ya watu ambao wako kwa Mungu lakini wako tu kwa mambo ya giza, bado wanafaulu tu. Bwana asifiwe sana. Kanisa liko na watu kama hawa hata siku ya leo. Tunaongea juu ya kuhofu Mungu, lakini kuna watu ambao hii doctrine ya Balaam, they are in that group. Bwana asifiwe sana. Jumapili watu wazuri. No, hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata vile wanatembea mpaka inzi anaogopa juu ya ile utakatifu inaonekana. Sunday. Bwana asifiwe sana. But after Sunday, hawa watu kile dunia inafanya wanaenda tena kurudia tu vile dunia inafanya. Ni Wakristo Jumapili, lakini baada ya Jumapili mambo yale yote ulimwengu unafanya, hauwezi ukatofautisha Mkristo na mtu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Umesikia vile mmenyamaza, nimefurahi. Amen. Ha? Jumapili wazuri, but vile wanafanya, maandiko inasema, jameni, Paulo anaandikia Warumi, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo bora itakayompendeza Mungu. Kile Mungu anakusudia kutoka kwetu sisi ni kuwa dhabihu ambayo inampendeza Mungu. Wacha maisha yetu sisi iwe dhabihu itakayompendeza Mungu. Maisha ya Ukristo ni kuna mambo ambao hauwezi kufanya hata kama ulikuwa unafanya wakati huko umeokoka. Saa hizi Wakristo wako involved, wanaona sinema za ngono. Yeah? Na Jumapili ndio hawa, haleluya, tumwambie Bwana asante. Na usiku kwa masimu zao wanaangalia porn. Bwana asifiwe sana. Na wanaenda tu mbinguni. Hawa ndio wanaenda na SGR. Hawa hawaendi mbinguni kwa imani. Bwana asifiwe sana. Yeah? Kila aina ya dhambi wa Kristo bado wanafanya, si ile ya bahati mbaya, wanajipeleka tu. Kwa sababu unajua ukifanya usherati hiyo si bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Ukitusi mtu tunaweza sema ulikasirika kibahati mbaya, lakini usherati, umetoa nguo ukaweka kona ile, ulijipeleka, useme ni bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Walifuata mafundisho ya Balaamu. In other words, walikuwa ulimwengu lakini wako nyumba ya Mungu. Leo nakwambia utoke kwa ulimwengu ukae katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakristo wanakunywa pombe. Bwana asifiwe. Wakristo wanakunywa pombe ati ni wine baada ya chakula. Mnafuata mambo ya mzungu. Bwana asifiwe sana. Ha? Baada ya kukula usuma. Chupa inawekwa hapo, mzinga. Pap. Unaenda nyumba ya Mkristo unashindwa mzinga iko kwa hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Unajua inawekwa bedroom. Inawekwa bedroom mahali hatuwezi fika, lakini Mungu anafika. Bwana asifiwe sana. Wewe umekaa tu hapo, kale katoto kako kasichana kameenda bedroom, pastor ako pale kamemletea mzinga. Pastor, mzinga ndio hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanaenda tu mbinguni. Mafundisho ya Balaamu. Hawa ni watu wenye mchana wako hivi, usiku wako namna hii. Jameni, tuacheni mchezo. Mungu wetu ni moto ulao. Kama unasikia haijatosha kuwa Mkristo, achana naye. Gojea uokoke. Kuokoka ni kuna rights fulani lazima uachane nazo. Bwana asifiwe sana.
There are things you cannot do as a Christian even if the world is doing it. Bwana asifiwe sana. Hata kuna mavazi haufai kuvaa kama Mkristo. Wacha hivyo mnasema ati my dress, my style, sijui my system, sijui what, whatever it is. Bwana asifiwe sana. You must know what is pleasing God. Lazima ujue ni kitu gani inapendeza Mungu na ni kitu gani inachukiza Mungu. Bwana asifiwe. Tunaibisha neno la Mungu, tunaibisha Mungu wetu. Wapendwa, let it sink in your mind. Wakati unafanya mambo hayo, ni Mungu unaaibisha. Saa hizi kijana yangu akilewa kule, hata watu hawaoni huyo kijana. Wanaona, ona sasa kijana nani? Wanaona tu baba yake. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo tunaharibu jina la Mungu. Wakati tunapatikana kwa usherati, tunapatikana kwa wizi, tunapatikana kwa hizo dhambi, watu wakituona wanahusisha Mungu. Wanaanza kuona Mungu wetu kama ni Mungu ambaye anapenda usherati na dhambi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni doctrine ya Balak na Balaam. Bwana asifiwe sana. Tufanyeni mambo itakayopendeza Mungu. Sasa wakati ule unakaa ukiangalia sinema za ngono, wewe ukiangalia kabisa sinema za, unafikiriaga uko wapi saa hiyo? Si saa hiyo uko tu katika hii kiti cha enzi cha shetani katikati. Bwana asifiwe sana. Na utachomoka hapo ukutana pastor mwambie, Bwana asifiwe pastor. Bado nimeokoka, Mungu ni mwema, amelinda moyo wangu. Na umeharibu moyo wako. Umeichafua. Maandiko inatuambia kwamba Lot alikuwa mtu mwenye haki, he was a just man. Lakini kile aliona na kile alisikia kikaathiri nafsi yake. Wapendwa, tujihadhari tunaona nini na tunasikia nini. Because kile unaona unasikia inaingia kwa nafsi yako. Bwana asifiwe sana. So hata kama ni TV, hata kama ni kwa simu, choose what you see. Inapendeza Mungu kwa sababu acha nikwambie, saa hiyo umekaa kwa hiyo kasimu, unaona vile watu wanapiga kwa selfie. Selfie, unaona sura nyingine hapa, sura nyingine hapa. So saa ile unakaa hivi kwa hiyo kasimu, hii ni sura yako, hapa ni shetani pia anaona, pande hii ni Mungu pia akiangalia vile unafuata, vile unatingiza uso, vile unacheka. Ukiangalia tu kwa hiyo kafoni yako, vile umejichangamusha. Lakini Jumapili, nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Hili kanisa lilikuwa na hiyo. Wapendwa, tubadilike. Tabia zetu zinaaibisha Mungu. Wacheni tuishi, tutembee na tabia zetu zipendeze Mungu. Wakristo wa kwanza si wao walijiita, ni watu waliwaita kwa sababu ya tabia zao. Walipowaangalia wakasema, na wale watu wanakaa kama Kristo, ndio wakaitwa Wakristo. Leo hii watu wakituona wanasema si nani. Bwana asifiwe. Mstari huo mwingine unatuelezea mambo ya hii watu. Inasema vivyo hivyo wewe naye unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wanaitwa Wanikolai. Hauwezi pata habari hii sana kwa Biblia, lakini tunaipata kutokana na watu wa historia ya kwamba hii watu wanaitwa Wanikolai walikuwa ni watu ambao walisema walikuwa na kipawa maalum ya kuweza kupata ufunuo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu hawa walikuwa na kipawa cha kutoa unabii, na hawa ndio walikuwa makuhani wa dini ya Judaism. Bwana asifiwe sana. So hawa watu walipokuja katika kanisa, sasa wameacha dini zao, bado walifuata hii mafundisho ambao walikuwa nayo. Na hawa ni watu walikuwa ni wahubiri, wanahubiri neno la Mungu, wanafundisha neno la Mungu, wanafundisha sheria. Bwana asifiwe sana. Walitoa hata unabii, wakatoa hata unabii wa uongo, lakini maisha yao haikupelekana kamwe na yale waliokuwa wakisema. Bwana asifiwe sana. Ndio hawa, hii doctrine ya hawa watu wanaitwa Wanikolai. Walikuwa ni watu waliofundisha neno, walisema wana uwezo wa kuomba, walisema wana uwezo wa kutabiri, hiyo vitu yote. Lakini maisha yao haikuandamana na kile walisema. Bwana asifiwe sana. So hii watu pia maandiko inasema walikuwa hivyo. Kuna watu hata saa hii ni wahubiri wakuu, lakini mambo ile tunasikia wanafanya haipelekani na maandiko. Bwana asifiwe sana. Amen. Watu wamemzoea Mungu. Watu wamekuja na kila doctrine. Mtu anakuja achape injili, ahubiri, atoe mapepo hapa. Muinue dhabihu ya mapepo, baada ya hapa aingie kwa baa. Bwana asifiwe sana. Ambia, Yesu ni Bwana, kumbe ameshauma kitu. Bwana asifiwe sana. Unajihadhari. Mwingine mchungaji akaniambia ni mwimbaji, akasema ya kwamba ilimchukua muda mrefu sana kwa sababu hangeweza kuongoza nyimbo kama hajauma kitu. So alikuwa anatoka kwake ameuma hiyo kitu, anapiga mswaki, ana maclose up, anachanganya mpaka sijui gani na gani, Colgate close up zinachanganywa mpaka na habo, sugua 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 sugua, meza minti kadhaa, alafu kuja. Akija akiongoza watu ruka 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 Kimasai, ruka juu Kimasai, ruka Kikukuyu, watu wanaruka, watu wanaona kama roho ameshuka. Ni kitu aliuma. Bwana asifiwe sana. Watu wanachezea Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe umeuma vitu huko, unakuja peleka watu mbio mbio hapa. Wazee wanaambiwa teremka, wazee magoti na vitu kaka kaka kaka, akiambia teremka teremka. Bwana asifiwe. Watu wamekosa heshima Mungu. Watu hawaogopi Mungu jameni. Mungu ni moto. Yeye ni mtulivu, ni mvumilivu, anatuangalia tu kwa sababu ni Baba. Lakini jameni, tusifanye hasira ya baba yetu inuke. Turekebishe mienendo yetu. Bwana asifiwe sana. Basi Mungu amekasirika na hawa. Lakini mstari wa 17 Mungu anatuambia verse 17, yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile maana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza, Mungu analeta suluhisho kwa hii maneno. Anasema ya kwamba, in fact verse 16, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia hivi ya kwamba unaweza jificha mtu, lakini huwezi jificha Mungu.
Na ndio Mungu anasema solution ni wewe kimbilia kwake, tubu. Bwana asifiwe sana. Geuka, anza kufuata njia za Mungu, kwa sababu ukikaakaa hasira ya Mungu ikiinuka, maandiko anasema atakuja na upanga juu yako. Na upanga atakao kuja juu yako ni upanga wa kinywa chake. Bwana asifiwe sana. In other words, Mungu anaweza kunena mambo juu ya maisha yako, uishi ukilia, uishi kwa shida nyingi. Jameni, tusifanye ghadhabu ya Mungu inuke. Bwana asifiwe sana. So Mungu anasema ya kwamba wale watu ambao watabadilika, amesema jambo la kwanza, nitawapa mana iliyojificha. Maana hii ambayo iliyojificha, wapendwa, tunajua mana ni chakula ambacho Mungu alipea wana wa Israeli kule jangwani. Bwana asifiwe sana. Na hii Mungu anatuahidi ya kwamba wale watakaofanya hivyo, Bwana ataendelea kutulisha katika neno lake. Bwana asifiwe sana. Atatupea chakula chake ambacho ni mana. Mana ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili anasema ya kwamba, verse 17 please, nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Jambo la pili anasema, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Bwana asifiwe sana. Wakati anaongea juu ya jiwe jeupe, kuna mambo kadhaa ambayo ilifanywa. History inatufundisha ya kwamba wakati ule mtu alipoenda kotini na alikatua kesi akapatikana kwamba ako na hatia. Kama alikuwa na hatia, alikuwa anapewa jiwe nyeusi wakati ule. So kwa mtu kupewa jiwe nyeupe, maana yake ilikuwa ni kwamba mtu huyo hana hatia. Bwana asifiwe sana. Baada ya wewe kutubu, ni kusema ya kwamba Bwana atakuondolea makosa yote uliyokuwa umefanya. Bwana asifiwe sana. Na hii ni muhimu uelewe ya kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. Tusiishi kwa dhambi. So Bwana anasema ukinirudia mimi nitakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo umekuwa utumwa yake, mimi Mungu naenda kukuweka huru. Bwana asifiwe sana. Utumwa wa ulevi, utumwa wa kuona hizo picha za ngono, Bwana atakukomboa kutoka kwa hizo. Alafu baadaye anasema pamoja na hiyo nitaandika jina lako katika jiwe hiyo, na ni wewe tu utakayejua. Kuandika jina yako pale ilikuwa ni kwamba Mungu anaon wewe, anafanya unakuwa wake. Bwana asifiwe sana. Na leo hii naomba ya kwamba Bwana akupe jina jipya. Abraham alikuwa anaitwa Abram, maandiko inasema Mungu akabadilisha jina lake akaitwa Abraham. Bwana asifiwe sana. Kila wakati alitaka kubariki watu, kitu alitangulia nayo ni kubadilisha identity. Bwana asifiwe sana. Ni kubadilisha jina. Ulikuwa unaitwa mwizi, Mungu anasema atakupea jina jipya. Jameni, siturudie Mungu. Bwana asifiwe sana. Turudie tu Mungu. Mungu anasema kwamba tusiinue hasira yake. Yeye ana upendo, anatupenda, lakini jameni tusiinue hasira yake. Maana anasema mkiinua hasira yangu mimi nitakuja na upanga wangu, upanga wa kinywa changu. Upanga wa kinywa cha Mungu ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni heri ungekuwa umeokoka kuliko kuokoka na kujichanganya na hata dunia haijui umeharibu jina la Mungu. Yeah? Bwana asifiwe sana. Umeharibu jina la Mungu. Hata mimi umeniharibia jina. Na mimi ni mtu mzuri, napenda tu Mungu. Na wewe umeniharibia jina. Oh, pastor ule unaona huyo ndiye ananea washerati, ndiye ananea walevi, na mimi sina habari. Mimi naonaga watu weupe Jumapili. Bwana asifiwe sana. Si Mungu wa uzima awabariki. Jameni, turudieni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama.
Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.